Tuelekee mkoani Simiyu ambako baadhi ya wafugaji kutoka wilaya ya Meatu wameanza kuhamasika kwa kuchangia maendeleo kwenye sekta ya elimu, ikiwa ni hatua mojawapo ya kukubali wito wa serikali kutaka jamii ya wafugaji kuachana na utamaduni wa kumiliki ng'ombe wengi na badala yake kutumia mifugo hiyo kuwekeza katika elimu. Wakizungumza katika harambee ya kuchangia madawati kwenye halmashauri ya wilaya Meatu, wafugaji hao wameiomba serikali kutatua changamoto zinazowakabili zikiwemo maeneo ya malisho ili waendelee kuwekeza zaidi katika sekta nyingine za kijamii. Grayson Kakuru anaripoti.
Wilaya ya Meatu iliyopo hapa mkoani Simiyu ni miongoni mwa wilaya ambayo eneo lake kubwa linazungukwa na hifadhi, eneo linalofikia zaidi ya asilimia 64, na hivyo kusababisha wafugaji wilayani humo kukabiliwa na uhaba wa maeneo ya malisho ya mifugo yao. Lakini licha ya changamoto hiyo, wafugaji hao wanajumuika na baadhi ya jamii nyingine katika harambee maalumu ya kuchangia madawati wilayani Meatu na kuamua kuchangia ng'ombe 151 wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 45 kwa kutambua umuhimu wa elimu wilayani Meatu.
Ni kitu moja nzuri ambacho kimeshaonekana hapo sasa hivi. Hii taarifa ikipita serikali kwamba wafugaji ni michanga kiasi hiki ndani ya wilaya Meatu, nafikiri atakuwa ni picha nzuri serikali.
Wana changamoto zao.
Na naomba sana wafikishe malalamiko ya wafugaji. Wafugaji hawana maji, hawana malisho, na wanateswa na wawekezaji na wanateswa na watumishi.
Lakini baadhi ya viongozi waliokuwepo wanasema hawawezi kuwapa kisogo wafugaji hao.
Tunajaribu kuulizana, ni kweli tunazo hifadhi, lakini watoto wanakaa chini na sisi tunasema watatu kwa dhahabu, wa pili kwa mifugo, na leo watoto wetu wanakaa chini.
Ndugu zangu wafugaji, kama mliwahi kushughulikiwa, safari hii mnashughulikiwa kikweli kweli. Tena niseme, na wale ambao masikio yao bado yana mgando, tunasema safari hii hatutaki mchezo.
Katika harambee hiyo zaidi ya shilingi milioni 500 zikapatikana kutoka kwa wananchi na wafanyakazi wa halmashauri hiyo kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, lakini mamlaka zinazohusika inabidi kusaidia utatuzi wa changamoto za wafugaji.
Waziri wa maliasili, waziri wa kilimo, waziri wa ardhi, tuendelee sana kuongelea wafugaji wetu ili na wao pia haya manyanyaso yaishe, tuendelee kusaidiana kama jamii pia katika maeneo yetu.
Kutoka hapa wilayani Meatu, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.